Waalikwe kiuhalisia, huwa lazima waalikwe. Kama ni CEO kwa ajili ya kuwakilisha timu, lakini kama sio CEO vile vile huwa wanaenda wenye viti wa virabu ama marais wa virabu. Safari hii tumeona ameenda CEO na msemaji. Si kwamba Ahmed kwenda kule ni sehemu ya majukumu yake na si mwaliko kama jinsi ambavyo wengi wanazungumza.
Nadhani angekuwa sio mwalikwa, sidhani kama CAF wangeweza kumweka hata katika hoteli ya wale waalikwa. Maana ile hoteli walikuwa wamekaa waalikwa wote walikaa kwenye ile hoteli.
Ndio maana nikasema kwamba si kwamba ameenda kwa sababu ni mwakilishi wa klabu, maana katika waalikwa wa klabu ya Simba wawakilishi wanahitajika wawili, ndipo amechaguliwa CEO na msemaji. Pengine labda angeenda Mangungu ama Try Again pamoja na CEO.
Sawa, hata kama ameenda yeye kama sehemu ya viongozi, ameenda kwa sababu viongozi wetu wana kazi nyingi za kufanya, wana majukumu makubwa
Fanya shughuli nyingi.
tofauti na viongozi wengine ambaye kila mwaliko lazima wakimbilie, kila mwaliko lazima wakute mstari wa mbele, kila mwaliko lazima wakute wako busy kupiga picha. Viongozi wetu wana kazi nyingi za kufanya, wana mambo makubwa ya kuyatendea Simba Sports Club na taifa letu la Tanzania pendwa kwa ujumla. Kwa hiyo kama waliona Ahmed Ally nafasi hii aende yeye, basi yeye ni mmoja waalikwa, na walimuona ana heshima hiyo ya kupelekwa, ndio maana akaenda.
Alideserve.
Ndio maana yake
Ni sehemu ya watu ambao wamealikwa na shirikisho la mpira barani Afrika, na heshima kubwa inaenda kwa Simba.
kabisa. Of course pale anapoenda anaenda Ahmed Ally, lakini anaenda kuiwakilisha Simba Sports Club ya Tanzania.
Sasa
Ile sio heshima kwa Simba peke yake, ni heshima kwa nchi kwa ujumla. Lazima ile watu walitambue. Ahmed Ally ameenda kule kuiwakilisha Tanzania, sio Simba tu peke yake.
nchi nzima.
Ndio
Sawa. Khalidi, kabla hatujaenda mwishoni, nataka tuzungumze hili. Mara baada ya mchezo wa jana wa klabu ya Simba, kuna pande mbili ziligawanyika. Wapo ambao wanasema kwamba yule mwamuzi bwana Jafet Smart anafaa, amekizi vigezo vya kuichezesha mechi ya dabi, na wengi wanaomba kulingana na weledi ambao aliuonyesha jana kwamba apewe dabi sasa, ili sasa yale mauzauza ambayo alitokea kule dabi iliyopita yasijitokee tena, kwamba huyu ndo mwamuzi ambaye ameonekana ameweza kuhimili na kuzingatia sheria 17 za mchezo na kuzitafsiri kiuweledi zaidi. Wewe kwa mtazamo wako unalionaje?
mimi naweza kusema kitu kimoja. Refa yoyote atakayeonekana anakidhi vigezo vya kuchezesha mechi kubwa kama ile ya dabi, ambayo mechi ile inaangaliwa na Tanzania, inaangaliwa na Afrika, inaangaliwa na dunia nzima, mimi nina support apewe,
Yule
akiwa ni yule, akiwa ni mwingine ambaye anakidhi vigezo kwamba huyu refa anafaa kuchezesha mechi kubwa kama hii. Lakini sio unakosa marefa unaenda kutuwekea Kayoko. Kitu kama hicho hapana. Hapana.
na kama
Ila kama wataona yule refa hafai na refa mwingine hafai, wanaweza kumchukua yule msemaji wao wakamweka pale achezeshe. Sisi tutacheza.
alichezesha Kayoko mambo akawa mengi, akichezesha Ally Kamwe si ndio shughuli itakuwa nzito.
Ndio ataiona kama ile kazi ni ngumu sana kuliko kupiga kelele huko nje.
Mnataka mnamtafuta sababu mtwange.
Mimi nakueleza ukweli, yani mimi kwa kweli vitendo ambavyo vinaendelea vinakera sana. Vitendo vinavyoendelea vinadhoofisha mpira wetu wa Tanzania.
Mpira unakufa.
Tumefurahi, tumeshukuru na tunaendelea kumshukuru na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan katika jitihada kubwa anazozionyesha katika sekta ya michezo na hususan katika mpira wa miguu kuunyanyua na kuufikisha sehemu kama tuliofikia. Lakini tunalaani vikali au nalaani vikali tena sana tena sana vitendo vya baadhi ya watu kudhoofisha huu mpira wa miguu na kuenda tofauti na mama. Manake sasa wanampa mama kazi ya ziada. Mama anajitahidi kunyanyua mpira wetu wa Tanzania ufike sehemu tuzidi kuheshimika, wao wanaenda kuudidimiza ule mpira. Matokeo yake wanampa mama kazi kubwa ya kufanya, wakati mama yetu ana mambo mengi ya kufanya kwa ajili yetu sisi wa Tanzania. Yote anayehangaika Mama anatuhangaikia sisi wa Tanzania. Sasa wakati anatuhangaikia sisi mama, inatakiwa mama tumpe faraja, mama tumuunge mkono, mama tumuoneshe kwamba tuko na wewe bega kwa bega mama.
Sako kwa bako.
Endelea kupambana mama, sisi tuko kwa ajili yako. Tutaendelea kuwa nyuma yako na kuhakikisha unafanya vizuri, na sisi tutaendelea kukuunga mkono. Lakini mama anataabika, anahangaika, sisi tunaenda kumdidimiza mama. Matokeo yake anapanda ngazi 10, anashushwa ngazi 11. Kitu hicho kwa sisi Simba Sports Club hatuwezi kukubali tena kabisa.
Nakipiga vita. Sasa. Turudi nyuma kidogo wakati tunafunga kabisa. Khalidi, wengi wanahusianisha.
Kabla hujaniuliza swali lako, nataka nikukumbushe kitu.
Nikumbushe.
Mchezaji aliyepewa kadi nyekundu jana, aliyemfanyia kitendo sio cha kiungwana, Ateba. Mchezaji huyu huyo ndiyo aliyomuumiza Moses Phiri, kama utakuwa unakumbuka. Ni yule yule mchezaji bado anaendelea kutumikia anapopatumikia. Sasa wachezaji wanayetumikia ahadi wanazopewa wawe makini, wanaweza kupoteza vipaji vao.
Bwana, umenikumbusha kitu cha muhimu sana. Nafikiri hata watazamaji hapa wamefurahi kusikia hii kumbukumbu. Kile kilichomtokea Moses Phiri hakika kweli bwana Mkombozi.
Moses Phiri, kitendo kilichomtokea kwa kweli ni kitendo ambacho kinaumiza sana roho, kwa sababu aliweza kumpotezea ajira, aliweza kumpotezea malengo, aliweza kumpotezea hadhi yake ya uchezaji mpira mwenzake mpaka siku ya leo.
Sana. Sawa sawa. Kweli bwana.
Moses Phiri toka alipopata lile jeraha la yule kijana ambaye sio muungwana, narudia tena, kijana ambaye sio muungwana na sio mwanamichezo, alivaa jezi kwa bahati mbaya. Kwa sababu gani nasema amevaa jezi kwa bahati mbaya? Kwa sababu amekuwa ana vitendo ambavyo vibaya sana vya kujirudia.
Sawa sawa.
Kama mtu ameweza kurudia kwa mara ya pili, maana yake yule mtu amedhamiria vile vitendo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yule sio mchezaji wa kupewa hadhi ya kuvaa jezi.
Sawa sawa.
Yule anapaswa akae nje ya uwanja aokote mipira.
Umenikumbusha kitu muhimu sana bwana Derrick Mkombozi, kikitu kilishatokea kwa Moses Phiri.
Na kama sijakosea, wakati anafanya kile kitendo alikuwa yuko Kagera Sugar.
Alikuwa Kagera Sugar.
Kama sijakosea, watanisamehe ndugu zangu watazamaji, kama nitakuwa sijakosea, kitendo kile ambacho sio cha kiungwana alikifanya akiwa Kagera Sugar, na jana ameenda kukurudia akiwa na Mungu. Leo unakuja wewe mpiga kelele, mpropaganda wewe usojua lolote katika mpira wa miguu, unakuja kutupigia kelele, unasema kadi nyekundu imetoka kadi gani ile?
Kweli bwana. Bwana umechimba mbali sana.
Hivi hii ni kitu gani? Sisi hatupigi kelele kwamba tunaonewa. Hatupigi kelele kwa ajili ya kuogopa au kumwogopa mtu fulani. Sisi tunakemea tena vikali vitendo ambavyo sio vya kiungwana vinavyofanyika katika mchezo na katika mpira wa miguu hususan, kitu ambacho sio kizuri na sio cha kiungwana kabisa.
Bwana Mkombozi bwana, najaribu kumsearch hapa nikumbuke ilikuwa ni tarehe ngapi ambao alimchezea rafu Moses Phiri. Ina maana kuna sehemu atakuwa anatumikia kama jinsi ulivyosema kwamba au
Kama nitakuwa sijakosea, kama isingekuwa 2019 basi ilikuwa 2020. Kama nitakuwa sijakosea.
bwana inasikitisha. Kwa maana hiyo Khalidi,
Wachezaji wengi sana wanatumika katika michezo hii ambayo sio ya kiungwana. Sitaki kuwataja, lakini kuna wachezaji wengi ambaye tayari tunawajua.
Khalidi bwana, ili jipya
Nasemaje, kuna wachezaji wengi ambaye tayari tunawajua. Kuna mchezaji mmoja aliahidiwa kiasi cha fedha ili aende akamfanyia rafu mbaya kabisa Shomari Kapombe.
wanatumika.
Sawa? Na yule mchezaji alienda akamchezea ile rafu. Kwa Mwenyezi Mungu alivyokuwa mwingi wa rehema na kutaka kumuokoa Baba Esther katika lile janga. Baba Esther aliwahi kuzinduka mapema na akaikwepa ile rafu. Baba Esther akawa amepita salama katika lile eneo ambaye lilikuwa linaenda kumuumiza. Na kama unavyojua Baba Esther kwa bahati mbaya ukimgusa sehemu vibaya unaweza ukamuumiza.
Majira yake huwa anachukua muda mrefu sana.
Sawa? Kwa hiyo watu walikuwa wamemdhamiria kumfanyia vibaya, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na kutaka kumnusuru yule baba wa watu, baba wa familia, baba wa watoto wake, yule bwana akakwepa ile rafu Na matokeo yake yule bwana alipewa kadi nyekundu aliyeenda kumchezea ile rafu. Baadaye anakuja kuomba msamaha mitandaoni. Unaomba msamaha mitandaoni baada ya kutaka kumharibia mwenzako nini maisha yake? Unaweza kwa bahati mbaya ile rafu ambayo ulikuwa umeenda kumchezea inaweza ikawa ndo mechi yake ya mwisho kucheza katika mpira. Je, utajisikiaje kuwa wewe kwamba wewe umemdhulumu mtu nafsi yake, umemdhulumu mtu maisha yake, umemdhulumu mtu, sawa, kitu ambacho ndio anachokitegemea katika maisha yake? Je, ungekuwaje? Ungeweza kujibu nafsi yako? Nafsi yako ungeweza kuijibu? Baba Esther bahati mbaya ile rafu angefanyiwa, angetoka, asingecheza tena mpira mpaka hivi tunavyoongea siku ya leo. Je, nafsi yake angeweza kuijibu? Kwa hiyo nasema tena, mimi kama Simba halali nalaani vibaya, tena vibaya mno, hawa wachezaji wanayekubali kutumika kwa ajili ya kwenda kuwaumiza wachezaji wenzao. Wajaribu kutafakari na kuweka akilini ya kwamba je, kama ndo mtu ametumwa kumchezea yeye, je, kile kitendo akifanyiwa yeye ataridhika? Nafsi yake atajisikiaje? Huu sio mchezo wa kiungwana.
Inaumiza sana.
Mchezo wa kiungwana ni fair challenge.
Sahihi.
Huu sio mchezo wa kiungwana. Huu ni mchezo wa kishetani.
Bwana,
Anafungwa na Mungu, anapayuka mtu mwingine. Anafungwa Singida Black Stars, sijui Big Stars, sijui nani, anapayuka mwingine. Kinachowauma kitu gani? Kinachowakereketa kitu gani? Dili na ya kwako, kama ya kwako imekushinda basi achana nayo.
wanashangaa
Huu mchezo sio lazima. Michezo iko mingi.
kwamba waifute timu.
Waachane nayo. Sasa kama mpira umewashinda tufanye nini? Tuwalazimishe wacheze?
Si ndo kama hivyo wanapambana.
Wewe unabadilisha makocha tu kila siku. Niliwahi kuuliza swali. Tuliambiwa kocha wetu sisi ya kwamba
Krismasi.
hatofika Krismasi. Nikakuuliza wewe tena siku hiyo. Bwana kocha wetu Profesa Fadlu, narudia.
Profesa
Profesa Fadlu tuliambiwa hatofika Krismasi. Je, ni Krismasi ya mwaka gani? Sijajibiwa mpaka leo. Sawa. Lakini wao wanavyobadilisha makocha na kuazimana kama magari sijui mashati, sisi hatuongei. Ndio nasema wanatulazimisha sasa tuongee. Na tutaongea kweli kweli na tutachimbua mengi.
msimu huu kazi
Nasemaje? Nilikwambia toka msimu unaanza. Safari hii ni sako kwa bako. Wakimwaga ugali tunamwaga mboga mpaka kieleweke.
ni mwendo wa njaa tu.
Full stop. Mimi nasema ukweli, watanisamehe ndugu watazamaji, utanisamehe ndugu mtangazaji, lakini nimeudhika vibaya mno. Siwezi nikakaa nikashangilia pointi 3 na magoli 3 ya jana wakati naona timu yangu inafanyiwa vitu ambavyo sio vya kiungwana. Mimi sijakaa kwa ajili ya pointi 3 na goli 3. Sijakaa kwa ajili ya hiyo.
Lazima ulinde
Sisi tunalinda klabu yetu. Tuna mengi makubwa tunahitaji kuyafanya. Sio katika ligi kuu ya NBC peke yake. Kuna shirikisho na kuna mambo mengi. Simba iko katika michakato na iko katika mikakati. Umeshaona eh? Sasa unapokuja kutuletea vitu vya ajabu ajabu kama hivi, hatuwezi kukubali. Hatuwezi kuelewa. Kitu gani? Vitu vya ajabu ajabu vinafanyika. Ligi yetu inaharibika. Yani ligi yetu sasa hivi yani imekuwa inafikia wakati inakosa mvuto kwa sababu ya vitendo ambavyo vya ajabu ajabu vinafanyika. Alafu wanakaa wanalalamika upuuzi. Kama kuna shabiki mmoja upande wa pili huku anakuambia je, kabla hawajatolewa,
kabla ya kutolewa klabu bingwa.
kabla ya kutolewa klabu bingwa, vibanda umiza mechi zetu sisi kiingilio shilingi 500, mechi za kombe la shirikisho kiingilio shilingi 1000. Unataka tukujibu nini wakati jibu nalo? Tumjibu nini wakati jibu analo? Maana yeye ndo alipaswa ajiulize kabla ya kuropoka na kuongea utumbo. Umeshaona?
Kwa nini?
Mechi zao kiingilio shilingi 500 klabu bingwa.
Afu shiriki.
Mechi zetu sisi Simba Sports Club, sawa, kiingilio 1000, umeshaona, na nyomi. Watu wanaenda mpaka kuweka booking kibanda umiza.
Afu jela watu hawajai.
Ile jero ile shilingi 500 ile 100, 200, 300, 400, 500. Watu hawajai. Nenda pale unataka siti 40 utapata.
Lakini buku watu wanafanya booking
Kuna shabiki wa Yanga nimemsikia anaongea. Anakwambia yani imefika wakati sasa niliona ni bora mara milioni niangalie movie kuliko kuangalia mechi. Mechi ya juzi ya hawa jamaa ya Singida na nani?
ya Singida na Yanga Afrika.
Na hawa jamaa hao. Sawa?
Anakwambia alikuwa anaangalia, ilifika hatua akamwambia mke wake, hebu nibadilishie niwekee movie bora. Anakwambia mechi gani ile? Sasa kama wale sasa wenye kujua mpira, sawa, na watu ambaye wanatamani kuona klabu yao inaenda mbele kwa mafanikio, sio inaenda mbele kwa propaganda. Wewe unakosa kuingia robo finali klabu bingwa, unatuambia mmepata ofisi Morocco. Ofisi Morocco itaenda robo finali. Unakosa kwenda robo finali klabu bingwa, unajisifu mpata ofisi Morocco. Tena mtu anakaa anang'aka kabisa, oh, unajua sisi rais wetu kapata ofisi Morocco. Ama kweli wale jamaa wana matatizo ya akili. Yaani unakosa nafasi kwenda kucheza klabu bingwa robo finali, unashangilia kupata ofisi.
Unashangilia
Unashangilia yule msemaji wao eti kuitwa kule. Kaitwa kule kaenda kufanya nini? Kaenda kule kaenda kurudi robo finali au?
hilo nalo swala muhimu kabisa.
Ni vitu vya ajabu. Yaani kuna mashabiki wa upande wa pili, yaani akili zao sijui zimefunikwa au sijui zimefanywaje. Yaani inafika wakati mpaka unamtizama mtu hivi, unaona huyu mtu hata nikijibizana naye kwa kweli naweza nikaonekana mimi sina akili kama yeye. Sikufichi. Wewe mtu unakosa kwenda robo finali klabu bingwa, unashangilia kupata ofisi.
Acha baadaye
Eti rais wetu kapata ofisi Morocco. Ile ofisi Morocco inafanyaje? Itakuongeza link ya vilabu. Ile ofisi itakuongezea pointi.
hapana.
Ile ofisi itaenda kukutangaza wewe Afrika.
Hapana.
Propaganda za aina gani za ajabu ajabu hizi? Yaani ni propaganda, propaganda, propaganda tu. Chezeni mpira. Badala ya kukaa kuandaa timu, badala ya kukaa kuangalia timu yao ina mapungufu gani, ina shida gani, waiweke timu yao vizuri, waweze kwenda mbele. Umeshaona? Wao wanakaa wanakimbizana propaganda. Timu inazidi kudidimia, wao wananyanyuka na propaganda. Timu inazidi kudhoofika, wao wananyanyuka na propaganda. Timu inazidi kuisha, wao wananyanyuka na propaganda.
Mwisho wa siku itapotea.
Mwisho wa hadithi sio itapotea. Mwisho wa hadithi itakuwa jamvi la wageni.
Kila mtu anajipigia.
Kwani mwanzo ilikuwaje?
Kweli.
Azam anajigongea.
Tabora.
Tabora anajigongea. Al Hilal ya Sudani inakuja inajigongea. Umeshaona? Wakaona wao sio tabu bwana, hebu jamani, hebu tuwekeni mambo sawa kidogo. Tufiche fiche aibu. Kwani nani asojua? Nani asojua? Kila mtu anajua.
Nini kilitokea?
Nini kilichotokea? Sio wanapanga matokeo. Sasa kwani kama matokeo ya juzi ya Singida yale. Hata mtoto mdogo ukimuuliza atakwambia matokeo yamepangwa.
Wachezaji 7 first 11.
Watu wanamaliza ile mechi, sawa? Watu wanamaliza ile mechi. Wanamaliza ile mechi. Kawaida mpira ni mchezo wa kiungwana.
Yeah.
Mechi ikiisha, watu lazima watasalimiana, watapeana hai, fair play nini?
Fair play. Bwana za siku.
Umeona? Watu walikoseana uwanjani, damu zilikuwa zishachemka nini? Umeona? Lakini pale unaona kabisa kwamba yani kile kijiji chote ni kijiji kimoja.
Sasa ndio nilikuwa napeana hai.
Hakuna cha hai pale wala fair play. Kile ni kijiji kimoja.
Kaona president,
Kama wanaweza kuazimana kocha, ndugu yangu. Maana kocha wale wanazimana.
mbona hadi rais kaenda kuwapa hongera kidogo wachezaji ambao inasemekana kule wamewekwa store.
Sitaki kumuongelea mtu binafsi.
Tuzungumzia timu.
Nitazungumzia tu vilabu, lakini mtu binafsi sitomuongelea. Lakini wenyewe wanajua wanachokifanya. Hakuna fair play pale wala hakuna chochote.
Godfrey Ali.
Yaani kinachoonekana wale watu kama wametoka nyumba moja wameenda kufanya mazoezi.
Mwalimu akaamua kupangua kikosi.
Yaani unaweza ukajiuliza hata swali, hata wewe ulikuwa sio timu yako, unaweza ukajiuliza yule mwalimu alikuwa na sababu gani ya kutoa wachezaji karibia 7 sijui 8 first 11 kuweka nje.
Alisema rotation.
Alafu na wasiwasi yule mchezaji aliyofunga goli alikuwa hajapewa taarifa.
Ndio maana rais akaenda kuongea naye.
Unajua mwenyewe. Lakini na wasiwasi yule mchezaji yawezekana wakati wanaondoka kuelekea uwanjani yule mchezaji alikuwa wa mwisho kupanda kwenye gari. Kwa hiyo taarifa labda zilizotolewa ya kusikia.
Au alikuwa amevaa phone ya kusikia.
Inawezekana akawa anasikiza muziki.
Au kwenye group message ya kuipata.
Umeshaona? Matokeo yake alipoingia mule ndani ikawa hamna mjadala tena unaoendelea. Sasa alipofanywa sabu, yeye akaingia kwenda kufanya kazi yake maskini.
Dereva sisikie.
Kwa sababu gani? Ile ni kazi yake na ile ni ajira yake. Umeshaona? Kwa hiyo inawezekana hata ile goli alienda kufunga, kafunga kimakosa. Pengine alipotoka pale kaanza kulaumiwa. Wewe mambo gani unaenda kufanya haya?
Watu walilia bwana.
Maana yule golikipa yule anaonekana koti kabisa yule.
Ah, mdaka mishale.
Maana ukiangalia nani?
Mdaka mishale.
Labda Dakenazi.
Kwa Walidi, wewe unakataa kwamba sio mdaka mishale shehe? Kwani